Waziri wa Mazingira Soipan Tuya amewarai Wakenya kununua miche ya kupanda siku ya likizo ya kitaifa ya Jumatatu ya upanzi wa miti iliyotangazwa hapo juzi. Soipan ameelezea kuwa serikali inapania kupanda miche milioni 100 siku hiyo sherehe ya kitaifa ya upanzi wa miche itakapoadhimishwa. Hii itafanyika katika eneo la Kiu, kaunti ya Makueni na itaongozwa na Rais William Ruto. Faith Misanya anatuarifu kwa kina.
Akizungumza na wanahabari, Waziri wa Mazingira Soipan Tuya amesema kuwa upanzi wa miche bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032 umenoa nanga kwa kutenga kwa siku ya kitaifa ya upanzi wa miti iliyotangazwa jana. Miche milioni 100 yatarajiwa kupandwa siku ya Jumatatu.
Evans Wanjala Juma, waziri ambaye ametoa maoni ku nini mswada ya kupanda miti, mimi nampongeza sana sababu miti iko na kazi mingi upande ya kuni. Hata kama mvua hakuna, hiyo miti itafanya kuwe na mvua ya kutosha. Alafu upande ya upepo mwingi, hata kama umepanda miti inaweza zuia miti yako nini, nyumba yako ising'oke mabati. Alafu miti iko na kazi mingi, hata kama umeshindwa school fees ya watoto, unaweza kata miti mbili tatu, kama ni kubwa, ulipie mtoto school fees.
Tuya hata hivyo anataka Wakenya kujitolea kwa shughuli hiyo kwa kununua miche watakayopanda siku ya Jumatatu. Huku habari za mabadiliko ya tabia nchi zikiendelea kushuhudia, Waziri Tuya anasema kuwa njia mojawapo ya kudhibiti hali ni kwa kukuza miti. Wakenya pia wamejitolea na wapo tayari kupanda miche pamoja na familia zao siku ya Jumatatu.
Nilikuwa nimejipanga tayari kupanda miti, hata ukikuja kwangu nimepanda miti. Miti ndio huwa napanda hata kushinda chakula, sababu nilichukua hii mtindo kutoka, nilikuwa naishi forest by the way, Kitale huko. Sasa ninachukuanga hiyo mtindo na ifix kwa area.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.